Unahitaji kuhimizwa. Haitakiwi uhimizwe, inatakiwa utumishi wako utoke ndani mwenyewe, from your heart. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ndio maana yaani Mungu, unajua Mungu ni mzuri sana. Unajua amesema kwamba katika huu utumishi wa ndani tumeonana na Yohana anatuambia kwamba Mungu ni roho, nao mwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hapo tunaunganisha kwamba moja kwa moja kwamba Mungu ni roho na ule utumishi wa ndani, ule utumishi wa ndani unaotoka ndani ya roho yako, ndani ya mtima wako, ndipo tunakutana kwamba Mungu ni roho. Sio hapo kuna kitu tunaelewana hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni roho na utumishi wa ndani. Maanake kuna kitu kabisa unaona kinaendana, kuna vitu ambavyo vinashabihiana. Ndio maana tunaita mara nyingi kwamba mambo ya kiroho ni mambo ambayo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo ya kiroho, kama utumishi wako ni wa ndani, utakutana na mambo ya kiroho. Kama utumishi wako ni wa ndani. Lakini ukishaenda katika utumishi wa kuhimizwa, yani wewe kila dakika mpaka uhimizwe na watu, tayari basi wewe umeshafungua kanisa lako, wewe basi kama watu hawajaenda kanisani siku hiyo, hawajaja kanisani unakata tamaa. Huo utumishi unaitwa utumishi wa kuhimizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utumishi wa kuhimizwa maana yake wewe tayari umeona tu watu wamefanya hivi, wamekusema hivi, tayari unakuwa na utumishi wa kuhimizwa. Wewe bila kumwona fulani, hapana. Huyo fulani hamtoenda naye mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu ataenda njia yake mwenyewe. Kuna watu wataanza kupitia Yeriko ndio wajue kuingia Yerusalemu. Kuna watu wataanza kupitia mlima huu ndio wajue kuingia mbinguni. Kuna watu watapita hivi ndio wajue kufika mbinguni. Kuna watu wataenda moja kwa moja wanafika tu mbinguni haraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunapoambiwa kwamba utumishi wa kuhimizwa, tunatakiwa kwamba tuige katika utumishi ule wa ndani. Utumishi ambao haijalishi hata kama wewe uko peke yako, uingie tu kanisani umetumikie Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiingia katika kitabu, tukiangalia utumishi mwingine, kuna utumishi wa msisimko. Kuna utumishi wa msisimko. Utumishi ule wa msisimko ni utumishi ambao unajisikia, yani umealala, umeamka.